Sio mjomba yako, hapana. Sio anti yako, hapana. Mtu akupatia utukufu kwanza ni Mungu. Mtu akushiriki hiyo baraka ya kwanza kabisa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na Nairobi hii nikitafuta kazi sipata kazi. Leo nimepata kazi, nataka nikae chini nipigie mwili po, nitafute kama mandazi kama ya 300 namna hii na mkate tatu namna hii na sijui na nini na nini, yaani mkate na mandazi na chapati na keki ni kitu kimoja kweli? Kwambie Mungu asante kwa muda ambao nimehangaika, nimeona mkono wako katika maisha yangu. Ujiconnect na madhabahu ya Mungu, maana when you put something on the altar of God, unajiconnect na madhabahu ya Jehova. Praise the Lord. Kutoa hii tu sio tamaduni, hapana. Unajiconnect, unatafuta protection ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndiposa nikasema na wasifu sana. Kubariki watu hawa. He will remember them and he will bless them. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe kukaa tu tayari kupokea baraka za Bwana na kutembea katika baraka za Bwana na kutembea katika ushindi wa Jehova na kudai baraka za Bwana katika maisha yako. Praise the Lord. Biblia imesema Mungu akamkumbuka Rachel. Alipomkumbuka Rachel, nimesema Mungu anapokukumbuka si kama mwanadamu. Mwanadamu anakukumbuka kwa mambo mengine, lakini Mungu anapokukumbuka anaachilia baraka katika maisha yako. Praise the Lord. Amesema jambo la kwanza, Mungu akamkumbuka Rachel. Jambo la pili ambalo alifanya tena, Mungu akamsikiliza Rachel. Praise the Lord. Imagine Mungu kukusikiliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati nakumbuka ilikuwa rais, sikumbuki ni Moi. Mungu maanake alijua katika mpango wa Mungu, Biblia imesema Mungu alimkumbuka na alipomkumbuka alimsikiliza, alimsikiliza. Ndiposa Isaya 59 inasema masikio ya Mungu sio kiziwi akose kusikia, hapana. Macho Mungu sio kipofu akose kuona, hapana. Maybe tu tukiingiza dhambi hapa katikati inatufarakanisha na Mungu wetu, lakini tukiondoa dhambi, wapendwa, praise the Lord, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukiondoa dhambi hapa katikati, tutafute ile mizizi ya Kipentekoste, tutembee katika nguvu za Kipentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tumbo la Rachel. Bwana Yesu asifiwe. Alifungua tumbo la Rachel kwa sababu Rachel tumbo lake lilikuwa ni barren, hawezi kupata mtoto, limefungika, limefungwa. Na kwa sababu limefungwa, Rachel amekaa katika hali ya huzuni katika maisha yake. Anaona wengine wakibarikiwa na vitu wakibarikiwa, na yeye amekwama pale pale. Wengine wanasonga, yeye amekwama pale pale. Kwa sababu gani? Tumbo lake limefungwa, amekuwa barren. Katika fanya kazi muda huu wote sijaona mazao, lakini katika mkutano wa maombi tukiangalia kwa Mungu vile Rachel aliyoangalia kwa Mungu, praise the Lord, Mungu atasikia maombi yetu, na atakaposikia maombi yetu anatukumbuka. Anapotukumbuka anatusikiliza jinsi tunavyotaka kutoka kwake. Anaposikia mahitaji yetu anajibu yeyote. Kama utanyenyekea jinsi Rachel alivyonyenyekea, itazaa matunda katika jina la Yesu. Labda ni kazi yako, labda ni watoto wamefungika katika maisha yao. Wewe ukinyenyekea mbele za Bwana kama Rachel, Mungu atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema alipofungua tumbo la Rachel akazaa. Add me another one. Which means Biblia inasema ukweli katika Corinthians ya kwamba Mungu huinua watu kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. He lifts people from one glory to another glory. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno Mungu anatuambia kwamba wapendwa, usiridhike na mahali ambapo uko, hapana. Tamani tena Mungu akusongeze kiwango kingine katika jina la Yesu. Maanake Mungu ni Mungu anasongeza watu katika viwango vingine. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, Mungu anayejali watoto wake. Anasongeza hadi kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Anakutoka kwenye mavumbi, anaketisha pamoja na wakuu. Ngojea Jehova. Hata kama baraka ilikuwa kama inachelewa, haikuwa inachelewa. Wakati wa Mungu ulikuwa mzuri sana kwake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimtembelea. Biblia inasema Mungu alimkumbuka, na Mungu alipomkumbuka, Mungu alisikia maombi yake. Mungu aliposikia maombi yake, alifungua tumbo lake na utasa ukakoma katika jina. Enda katika miziki Pentekoste, Pentekoste tembea ni miujiza.